Verse 9. So deal na uto tufirimbi. Luke chapter 1, chapter 5, beginning from verse 1 up to verse 5. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize swali hivi before nile tusome neno. Wangapi wanasema ya kwamba last year ukiwa hauja make millions, kuna mtu ali make millions? Are you sure? Are you sure? Wangapi wanasema last year ukiwa hujanunua nyumba, kuna mtu bado alinunua nyumba? Ah, thank you. Wangapi wanakubaliana na mimi last year kuna mtu alinunua gari ikiwa wewe bado hujanunua? Same nation, same currency, but wewe hata umeokoka na umejazwa na Roho. Having a higher advantage more than him all are. Ni nini kiliharibika? Angalia mwenzako mwambie we are here this year. No, tell your neighbor mwambie we are here to fix things in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. How comes kuna watu biashara zao walifungua biashara ingine, yet wewe ulifunga biashara? What happened? Get ready for answers. Nasema get ready for answers. Nasema get ready for exploits in Jesus name. Are we together, church? Wow. So it was. Angalia mwenzako mwambie so it was. I'm in verse 1 of Luke chapter 5. So it was as the multitude pressed about him to hear the word of God. He stood by the lake of Gennesaret. Verse 2. And saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them, and they were washing their nets. Verse 3. Then he got into one of the boats, which was Simon's Peter, and asked him to put out a little from the land. And he said, and he sat down and taught the multitudes from the boat. Verse 4. When he had stopped speaking, he said to Simon, kama Bible ni yako, verse number 4, nataka uiangalie vizuri. When he had stopped doing what? Speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Verse 6, Simon answered and said to him, Master, we have toiled last year and caught nothing. Master, we toiled last night and caught what? Nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Verse 6, and when they had done this, they caught a great number of fish. The same man ambaye alisema ya kwamba the whole night we have toiled and caught nothing. The same sea, the same lake. By the obedience of the word of God, Peter anasema ya kwamba, yes, master, we have toiled the whole night. Am I talking to somebody? Nauliza, am I talking to somebody? Leo ninaongea na mtu anasema, in this economy, I got nothing. In this nation, I got nothing. But Lord, by word. Bwana asifiwe. Verse 6, and when they had done this, they caught a great number of fish, and their nets were doing what? Verse 6, and their nets were doing what? Oh, I can't hear you. And their nets were what? Breaking. Verse 7, can we read verse 7 together? I can't hear you, church. Uh-huh. Yes. Can we jump to verse 9? 1, 2, 3. Can you read verse 9?
he and all who were with him, they were astonished at the catch of fish which they had taken. Father, in the name of the Lord Jesus, we are here this afternoon, Lord, ready to hear your word, Lord, ready to be renewed, ready to be transformed, ready to be transferred, to be inspired. Father, in the name of the Lord, may you speak to us through my mouth, O Lord. May you speak through to us, O Lord, through my tongue. And by the end of the day, let breakthrough, let favor, let increase, let exploits begin to manifest in every area of our lives. We thank you for the meanings of your word. Father, may you follow your word with signs and wonders. For man shall not live by bread alone, but by every word which proceeded from your mouth. And it is in Jesus' name we pray. And somebody say, Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Let me tell you, church, when you study your word, your Bible well from Genesis to Revelation, utapata ya kwamba every time the word of God came, people were not in the right position. Bwana Yesu asifiwe. When you study the word of God, utapata ya kwamba every time neno la Mungu lilipokuja, utapata ya kwamba mara nyingi watu hawakuwa katika hali ambayo ni salama. Na wakati neno la Mungu lilikuwa linaachiliwa, wakati lilikuwa linakuja katika maisha yao, na wanalipokea na wanalichukulia as their personal word, na wanaweka that word into practice, maisha yao hayakuwa yanabaki vile tena. Bwana Yesu asifiwe. And the same way today God is sending his word to us. The same way God, the way he spoke. Bwana asifiwe. Kwa maana ukisoma Hebrews inasema ya kwamba in chapter 1, in sundry time God spoke through prophets to the nation of Israel. Bwana asifiwe. But now he is speaking to us through his son. Hello church. So leo ninatambua ya kwamba haijalishi where you are, so long as you have the word of God, no matter the situation you are passing through, no matter the circumstance you are in right now, so long as you have the word of God, everything can change in a twinkling of an eye. Jina la Yesu Kristo, fear not, be anxious not. So long as there is the word of God, your life will reign. Nasema there is a chance. Nasema your testimony is assured in Jesus' name. Bwana asifiwe. Peter tunaona kwamba wako katika ziwa na mahali wako hatuambiwi kuna samaki zilikuja mahali pale, na Bible Peter asemi ya kwamba fish for 1 hour, walienda ku catch fish for 2 hours, for a whole night. Bwana asifiwe. Hebu imagine umejinyima starehe, umejinyima usingizi, unaenda kuvua samaki usiku mzima, lakini kwa hiyo bahari inakuwa samaki wanakuambia hakuna kitu leo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu utaenda kupata. Na Bible inasema Yesu ndio akuje. In fact, walikuwa wametoka katika sea na wakatoa neti zao wakaanza kuziosha. Why? I can see men who are disappointed. I can see men who have lost hope. Naongea na mtu leo, haijalishi vile you were disappointed last year. Unaona mwaka unaanza kuona disappointment. I'm here to speak over life. I am here to speak on that business. I am here to speak on that marriage. That disappointment will come to an end when Master arrives in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapata watu wamekaa chini, wakasema aidhuru. In fact hata they were washing their nets, wakipanga usiku tutaenda tena tuone itakuwa ile ile. Jina la Yesu, our God is a story changer. Nasema I don't know what you are doing right now, but I can tell you Jesus is coming into that situation. Jesus is coming into that sickness, and he will change it in Jesus' name. It's like men wakati wanafikiria kwamba they are going to die. They begin to write their will. They begin to say now there is no hope. Listen, church, there is hope when the word of God is released over our lives. I say there is hope when the word of God is spoken over that sickness. I say there is hope when the word of God is released over that circumstance in Jesus' name. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Ni kwa maana there is hope. Bwana asifiwe. Wakasema tuoshe nyavu, at least tuende nyumbani. Naona watu walikuwa ready kwenda nyumbani mikono mitupu, kwa maana for a whole night we have got what? Nothing. But let me tell you, hiyo haikuzuia Yesu kukuja. Yesu akakuja akapata watu. Ni ombi langu ya kwamba this year, mahali where you are right now, hapo unaona unafunga biashara, hapo haujui vile utapeleka watoto shule, Yesu Kristo wacha akuje. Just believe in Jesus' name. Yesu Kristo akakuja akapata watu wako disappointed. But one thing, Yesu hakuwa na haraka. Angalia mwenzako, mwambie Yesu hakuwa na haraka. No, Yesu Kristo hakuwa na haraka. Akawaambia kwanza, give me your will. Give me your desires. Surrender whatever you treasure, Lord. Akasema, borrow me one of your vessel. Yesu Kristo akachukua akaitumia. Bwana asifiwe sana. Naona wakishangaa, what kind of a man? Hello church. But after kutumia, Yesu akaambia Peter sasa, now it is your time to be rewarded. I'm speaking prophetically in Jesus' name. You surrender to your life to Jesus. This is your season to be rewarded. This is your year to be rewarded in Jesus' name. Naona wakivumilia wakijua ya kwamba tunataka kwenda kulala ndio tuchomoke tena jioni, lakini wakavumilia. Yesu Kristo akamaliza biashara ya kuhubiri Injili. Ninaongea na mtu alitoa last year na kuona kitu kilitendeka. Ninaongea na mtu alitumikia Bwana last year. Hear the word of the Lord. This is your season. Wewe ambaye ninakuongelesha online, uliona ni kana kwamba Bwana amekusahau. Ninaona Peter wakisema atamaliza lini. Ninaona Peter wakiwa mahali pale, familia inawapigia simu inawaambia simutume kakitu angalau. Wanasema ni kubaya, tunangojea jamaa ametuomba meli yetu wamalizane nayo ili tukuje kupumzika, tukuje jioni. Hawakujua ya kwamba their time of reward ilikuwa imewadia. Ninatangaza juu ya maisha ya watu siku ya leo, as the Spirit of God speaks through me, your season to be rewarded is here. Bwana Yesu asifiwe. Peter akamwambia, akaambiwa na Yesu, now launch unto deep. Naelewa ya kwamba kanuni za kuvua samaki ni ya kwamba usiku is a favorite time to get fish. But Jesus here, the one who does not operate by the principles of men, the one who his word is above the laws of nature. Nasema I'm talking about Jesus, who his word operates higher than the law of nature, than the medicine, than the economy of the world. Akasema, launch to the deep. Hello church. Bwana asifiwe. Let me tell you, when the word of God is released and Haijalishi ni masaa gani, haijalishi ni territory gani, haijalishi ni nani anayepinga. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, the word of God will break protocols. Nasema the word of God will break protocols. The word of God will organize that miracle this year in Jesus' name. Hello, church. There is power in the word of God. I say there is power in the word of God. Peter akajaribu kuwa na maneno. Vile bado uko na maneno. Bwana asifiwe. Pastor, hujui daktari vile ameniambia nikunywe dawa asubuhi, mchana na jioni. It is good, sikwambii uache madawa. Pastor, haujui economy vile imekuwa mbaya. It is good, hata mimi ninajua ni mbaya. But I know another system. Nasema I know another system of the word of God. When the word of God comes, haijalishi other voices vile zinaongea. The word of God delivers. The word of God brings deliverance. The of God brings healing. The word of God brings restoration. The word of God brings speed. The word of God exalts. It doesn't matter how you are being told. Allow the word of God and begin to experience breakthrough in Jesus' name. Sema amen. Peter ako mahali pale, anajaribu kupiga mahesabu. Asema huyu jamaa anajua sheria za uvuvi, ya kwamba ni usiku tu peke yake. When master intervenes into your case, nasema when master intervenes into your case, every protocol inakuwa suspended. The laws of men zinakuwa suspended. Ni kwa maana he is above every law. He is above every nature in Jesus' name. Yesu Kristo akamwambia Lord, I thank God for the spirit of obedience in this man. Ni kwa maana vijisababu zilikuwa. Uliza mwenzako, wewe uko na vijisababu ngapi? No, tell your neighbor, angalia mwenzako mwenzako uko na vijisababu ngapi? Basi unajua huyo mzee vile yako bwana. Huyo sasa account yangu hata ni sawa, but I have the word of God for you. Nasema I have word of God for you. Believe the word of God, my brother. Believe the word of God, my sister. Peter, nevertheless, nina mtu ambaye anasema leo, nevertheless, by your word, I will open that business. I will invest in shares. I will begin to buy one lorry of sand. I will begin to serve God like Peter for my reward to come in Jesus' name. Let me tell you, serving God is not in vain. You cannot serve God and fail. You cannot serve God and get lost. Our God is a rewarder. Our God does not use men. Bwana asifiwe. Ati anakutumia na anakutupa. No. Bwana asifiwe. Mungu wetu, so long as you surrender. Tunaona Peter is a good example. Ana surrender. Na by the end of the day, hakuenda nyumbani mikono mitupu. My prayer for you this year, as you serve God, unasema as you serve God with your family, with your finances, with your strength, with your time, with your strength, may the Lord reward you this year in Jesus' name. Can I tell you, many of us, our lifting is connected to service. Are you getting me, church? Our lifting, many of us, is connected in serving God. Bwana asifiwe. Even Jesus said, the one who is bigger in the kingdom is the one who serves. Are you getting me, church? If you want to see greatness in this kingdom, serve God this year. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Peter ungemuuliza, hata naona wale wavuvi wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Bible inatuambia kuna wengine walikuwa mahali pale kando. Lakini can I tell you, you don't know by obeying God. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody this year? You don't know by obeying God how many lives you will preserve. Nipungie mkono kama unaniona, church. Narudia tena. You may never know by obeying God and serving God with your time, with your resources, with your strength, how many lives you are going to rescue. Wale majamaa wengine pia hawakuwa na kitu. Bible inasema wakati walipata breakthrough, watu wale wengine walikuwa waende nyumbani mikono mitupu, pia wao walisambaziwa. Hello church. Bible inaniambia there was a great catch. Somebody shout great catch. No, I don't hear somebody shout great catch. Bible inasema ilibidi wawaite wakuje wawasaidie. You never know by serving God how many families zilikuwa zilale njaa zitapata msaada kupitia wewe kutumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nasema mchana wa leo, haujui by your yieldedness, by your obedience, you may never know how many destinies you are going to change. My prayer ni ya kwamba may the Lord release grace over your life. Nasema may the Lord release grace over your life. Grace to obey, grace to work the word of God. Do you know how many families are waiting for you? Nauliza, do you know how many families are waiting for you? Angalia mwenzako mwambie, there are many people who are waiting for you to be their savior, to be their deliverer. Bwana Yesu asifiwe. Si ujipigie makofi mazuri because you are ready to obey this year. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona Peter akiita watu wale wengine, watu ambao walikuwa ready nao kuenda nyumbani mikono mitupu. Watu wengine ambao walikuwa na mtusi wakisema, Peter, wewe umeamua kuserve Jesus with your boat, lakini elewa ya kwamba you are wasting your time. Those same people are the same who will share your testimony and your breakthrough in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko na habari njema asubuhi ya leo. Hapo tu umetoil ukakosa, hapo tu ndio Mungu anatengeneza muujiza. Nasema katika hiyo ziwa ambayo samaki walikosekana, hapo ndio muujiza ulipatikana. Can I tell you church, in the same nation ambapo uchumi imekuwa mbaya, wengine mambo imeenda mbaya, by the word of God, hapo ndio muujiza atapiga. Nasema hapo ndio breakthrough itakuwa. Nasema hapo victory ndio itakuwa, in the name of the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Because when the word of God is released, it comes with a force to create mahali hakukuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mahali hakukuwa na samaki, neno lilipoachiliwa, Peter akachukua hatua ya imani, hilo neno lilianza kufanya kazi. Hiyo neno ili make sure ya kwamba hata kama hakuna samaki, because the word of God, it is God himself, ilianza kutengeneza samaki. Alo tata. Naona neno ikitengeneza pesa. Naona neno ikifungua mlango wa kazi. Naona neno ikitengeneza njia. Naona neno ikileta uponyaji in Jesus' name. Hello church. Bwana asifiwe. Can I ask you a question? For example, you are sick. Hello church. And you take medicine and you are healed. Hello church. That is good. But when the word of God is released, na inakuja because you are sick, ni kumaanisha hiyo neno inakujanga na dimension ambayo imebeba healing. Hello church. So ndio maana hauwezi ukaweka neno la Mungu kwa box useme ya kwamba inaweza ikafungua tu mlango, haiwezi ikaleta pesa. The word of God is full of power. Hebrews inasema the word of God is alive, sharper than two double-edged sword. Hello church. The word of God can create any miracle. Nasema ndio maana nilikuambia saa hii uko zero, humanly speaking, but when you have the word of God, you are not finished. Patia mwenzako high five, mwambie you are not finished. No, tell your neighbor ukiwa sema, mwambie you are not finished. You are not finished. Unaangalia mwaka tumeanza namna gani? Pastor, sina form, sina connection. Ah, thank God you have his word. Nasema thank God you have his word. I say thank God you have his word. The word Carries power to create what you want, so long as you believe and you act on that word.
Hello, church. Bwana asifiwe. So this year, don't be a hearer only. Be a person who hears the word and obeys the word. Angalia Peter, angesema in reality. By the way, Bwana Yesu asifiwe. Every time the word of God is released, in natural realm, kuna kuanga na enough evidence ya kucounter attack that word. Are you getting me, church? I say the moment the word of God is released, in natural, kuna kuanga na more than enough evidence ya kwamba there is no way you can be lifted. There is no way you can be blessed because of where you are coming from, because of your papers. But let me tell you, when the word of God comes, no matter where you are coming from, no matter the situation, no matter the report of doctors, no matter the report of CEO, when the word of the higher CEO, the creator of heaven and earth, when that word comes, your breakthrough is assured. Nasema your breakthrough is assured. When the word of God comes, the assignment wanga ina suspend all those natural facts.
Hello church. Bwana asifiwe. Hello church.
Wangapi wanahitaji breakthrough huu mwaka? Wangapi wanahitaji breakthrough huu mwaka? Now nikuulize, wangapi wako na facts ya kwamba pastor, naturally haiwezekani? Be frank. It's not by faith. Logically ile unasema pastor, there is no advantage for me. Nikiangalia makaratasi, nikiangalia connection, do I have those people in the house? I say, do I have those people in the house? Wewe ndio ninakuongelelea leo katika jina la Yesu Kristo. Allow the word of God. I say allow the word of God to suspend every narrative, every narrative, every report, every word of men in Jesus name. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema patia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hello church. Every time, hii usisahau, every time the word of God comes, naturally vitu hazikuangi normal. Vitu zinakuanga contradicting. Sauti zinakuanga nyingi. Bwana asifiwe. Do you know hata kuna watu sahi shetani ashaiwaambia hawatamaliza hii mwaka? Oh. Do you know kuna watu hii mwaka shetani ashawahubiria na already wakaanza kubuy ripoti yake. Lakini niko na habari njema asubuhi ya leo. Believe the word of God. Bible inasema I shall not die. I will live to declare the goodness of the Lord. Nasema hautaishi tu, you will live, and your living will be to declare the goodness of the Lord. Natangaza, live by the word of God. I stand on that word of God and I declare every spirit of death is cancelled by the word of God. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nasema shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Peter anaangalia itakuwaje, unaniambia hello church, hello church. Naangalia Peter, yaani we unaelewa tu vile kubaya. Hata kuna, na ndio maana nilianza kwa kusema hivi church, na kuombea watu, Mungu akupatie watu watakuencourage na neno la Mungu huu mwaka. Hello church, watu watafanya nini? Watakuencourage na neno la Mungu huu mwaka. Ni kwa maana the words of men are discouraging in the times we are living. But when the word of God comes, wanga inanalify kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Nasema pia stand on the word of God. Usikubali kuenda na kirende. Hello? Peter, najua angesikia sauti ya watu anakuambia mazee. Na by the way, alikuwa na professional officials. Hello church, ambao wangemdiscourage.
Lakini Mungu hakukubali waweze kumdiscourage. Ninakuombea mchana wa leo katika jina la Yesu. Let every discourager this year be far from you. I say let every discourager be far from you. I say let every discourager, anyone anointed by Satan to discourage you from serving God, to discourage you from following Jesus, to discourage you in submitting to the voice of the God Spirit, I pray may that people be far from you in Jesus' name. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Hallelujah. Don't you know even the 10 spies walikataa kuenda into the promised land ni kwa ajili ya watu ambao walikuwa na discourage. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya watu huu mwaka yapime na neno la Mungu. Nasema maneno ya watu huu mwaka yapime na nini? Na neno la Mungu. That's why the word of God, Bible inasema the word of God has been tested 7 times. Are you hearing me, church? The word of God has been tested how many times? 7. Can it heal? First time in a pass. Second time, can it deliver? In a pass. To the seventh time, the number of perfection. Are you blessed, church? Simama na miguu yako mahali uliko. Simama na miguu yako asubuhi ya leo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Ongea na Bwana, mwambie release grace over my life. We have received the word this year ya kwamba it is a year of exploits. Lord, I believe your word. Somebody talk to God. Talk to God, somebody. Talk to God, somebody. Talk to God. Grace to obey your word. Grace to put your word into practice. Grace, grace, grace over my family. You may never know by obeying the word of God vile utakuwa deliverer wa familia yenu. You may never know by obeying the word of God how you will rescue your siblings. You will never know by obeying the word of God how you will bring people into another dimension, into your family. In the mighty name of the Lord. Nipe neema ya kutii neno lako Bwana. Nipe neema ya kuamini neno lako Bwana. Nisikuwe tu wa kusikia tu, bali nikawa wa kuobey neno lako. Oh, shatala bareketele berianda. Talk to God, somebody, talk to God. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Ongea na Bwana, Bwana neema, neema ya kutii neno lako. Oh yes, oh yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Watu wengi wamesikia neno lakini hakuna kitu kimetendeka. Ni kwa maana hawajawahi obey kile neno linawaambia. Watu wengi wamesikia neno lakini hakuna muujiza, hakuna ishara katika maisha yao. Huu ni mwaka wa kutii neno la Bwana. Huu ni mwaka wa kusikia neno tu na kuput the word into practice. Yes, Lord. Nyosha tu mikono yako mbele za Bwana. Tukaombe hiyo bila kukubaliana. Sema Bwana Yesu. I can't hear you. Just sema Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako, na kama Peter, kama Simon Peter vile alisikia neno lako, licha ya kuwa na evidence ya kwamba usiku mzima hakukuwa na muujiza, lakini baada ya kutii breakthrough ikapatikana. Bwana Yesu, huu mwaka nipate neema, mahali nilifeli, katii neno lako na maisha yangu yakawe na breakthrough, yakawe na breakthrough katika jina la Yesu. Sauti ya kutotii ninaifungia masikio huu mwaka wa 2026. Sauti ya kudisobey neno lako huu mwaka ninaifungia masikio. Na Bwana, niko tayari. Bwana, niko tayari. Chochote utasema, chochote utasema, hata kama iko kinyume na vile ninaona, hata kama iko kinyume na vile ninahisi, Bwana Yesu, hata kama neno lako iko kinyume na hali vile ilivyo, niko tayari leo, niko tayari leo, niko tayari leo kutii neno lako na kulifanyisha kazi neno lako kwa ushindi wangu, kwa baraka yangu, in Jesus name. Patia Bwana Yesu makofi mazuri.
Sema patia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema patia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Can I tell you, church, mostly in a church, wewe unaona katika church kuna a lot of controversy, a lot of failures. Ni kwa maana church, we are more hearers than doers of the word of God. Bwana asifiwe. Nilianza kwa kuuliza swali. Just angalia, kuna watu walipata breakthrough. Just kuna watu walipata miracles last year. Na kama uko mahali hapa na hukupata, this is your season. There is what they did. There is God's side and there is man's side. Patia mwenzako haifai, mwambie there is man's side and there is God's side. Bwana asifiwe. The assignment of God is to give you the word, and your assignment is to put that word into practice. Yesu aliongea, lakini kurusha neti ilikuwa kazi ya Peter. Nipungie mkono church. Yesu aliachilia neno. Yesu atakuambia utapata kazi. Wewe ndio utaamka ubebe CV uende ukapate kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo kama una kazi, this is your year to begin something and to engage the word of God. Nasema engage the word of God. Angalia mwenzako mwambie do something this year. Bwana asifiwe. You know tumengoja sana. Sema imagine sema nitabariki kazi ya mikono ya nani? So kama wewe unajua your direction is business, go into business. Bwana asifiwe. Kama unajua your direction is kuajiriwa, enda uajiriwe. Kama unajua your direction ni ministry, go to the direction of ministry. Na unapofanya hivyo, the Lord will bless the work of your hands. Unasema the Lord will bless the work of your hands. Angalia mikono yako, your hands are gates. Nasema look at your hands. Your hands are what? Gates. Mungu anabariki nini? Kazi ya mikono yako. Sema mikono yangu kuanzia hii mwaka itakuwa na kitu ya kufanya ili niweze kuengage the word of God in Jesus name. Bwana asifiwe. Na hii kitu niliombea watu last year, wale hawakuwa na kazi, and I thank God hii mwaka watu wameanza na testimonies. Milango ya kazi imeanza kufunguka, breakthroughs imeanza kufunguka in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Hii wiki nimeengage watu wengi ambao wananiambia kuna breakthrough, breakthrough. Wengine wananipigia simu, "Pastor, tupatie." Where is Patricia? Ako wapi? Ameenda nyumbani? Ako Nairobi. Hii mwaka, hii mwezi lazima aanze kazi. Anaanza Monday. Niko na testimonies after testimonies. Watu wanapata referrals za kazi. May the Lord receive all the glory. Nasema may the Lord receive all the glory. Na kama mahali huko you are not comfortable, naachilia grace to go high to another level. Naachilia grace to go to another level in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord bless you and may the Lord increase you as you obey his word this year. Tofauti yako na ule alipata breakthrough last year, tofauti ilikuwa working the word of God. Amen. Jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri in Jesus name. Tunaweza tukaketi chini. Tunaweza tukaketi chini.